Wazee. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika wote leo tuko vizuri. Lakini pia niwashukuru wote waandishi wa habari ambao wamefika leo. Ni upendo kwamba sisi wasanii wenu tunaposema tuna tukio letu mnajitokeza. Na kwa kupitia nyie sisi tumekuwa tukifanya kazi zetu kwa uzuri sana, kwa sababu kile tunachokifanya kinawafikia watu kwa urahisi sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa wote kufika muda huu. Lakini pia nishukuru sana PMBet kwa kuniamini na kuona kwamba naweza nikasimama kwenye brand ya PMBet na kuipa value na kuona tunasogea mbele na kuendelea kuenda mbali zaidi. Hii ni endorsement yangu mimi ya kwanza, kwa sababu nyingi zimekuwa zinakuja lakini tulikuwa tukivutana sana kwa sababu mimi ni mtata sana kwenye mambo ya mpunga. So ukiona ishi imekubali maana yake vitu vingine vimekubali. So niwashukuru sana pia kwa kuweza kuwa waelewa kwa engo yangu na kwa engo yao pia tumeweza kufikia mwafaka mzuri na kuona kwamba tulisogeze ile gurudumu pamoja. PMBet ni kampuni ya kubashiri ambayo ina miaka 8 kama alivyosema meneja, I mean mkurugenzi, wana miaka 8. So ni watu ambao wana uzoefu kwenye kazi na wanajua ni nini wanafanya. Ni kampuni ambayo inadili na mambo ya kubashiri, watu wanapata pesa, au sio bana? Michezo ya slot, au sio bana, casino, au sio bana? Vitu ni vingi sana. Kwa hiyo information nyingi mtakuwa mnazipata kwenye page yangu, kwa sababu baada ya hapa tutakuwa tuna campaign ambazo tutakuwa tunazifanya kipindi ambacho tutakuwa tunafanya nao kazi. Tutakuwa na Rayvanny tournament, lakini pia tutakuwa na bet na Rayvanny. So vitu vingi ambavyo vinakuja kupitia PMBet ya kubashiri, na nafurahi sana kwa kuwa wameniamini. Tutafanya kazi pamoja na sitawaangusha, naamini mtafurahi. Lakini kwa sababu ni endorsement ya kwanza ya bwana Rayvanny, Vivo ni Boy Chui, mimi nafikiri tungepiga makofi kidogo hiyo kama sehemu ya pongezi. Nafikiri cha msingi ni hicho. Niwashukuru sana PMBet, niwashukuru sana waandishi wa habari wote mliofika.